Yaani mwanandoa yeyote umeolewa, umeoa mara ngapi? Huyo uliye naye ni wa pili. Alikuweko mwenyewe kwenye akili, ambaye kabla hujaoa ulimuoa. Kama ni mwanaume ulikuwa na kama mwanamke sio kasumbufu, hakana mdomo, hakana nini, kametulia, ni kapole, kastaarabu. Ndio maana wanaume tulipata nguvu kusukuma ng'ombe ziende, kwa sababu najua na exchange na change na kiumbe kipole, kitaratibu, kisikivu, yani kiko safi. Ndio maana walipokuambia leta milioni ukasema chukua, leta ng'ombe tatu ukasema chukua, leta mashoka nani ukasema chukua. Yani ulikuwa unatoa kwa moyo huku na tabasamu, ukifikiri unayemtolea ni yule aliye. Amen. Nazungumza wale waliotoa. Achana na nyie mnaoishi na watoto wa watu bila kulipa chochote. Tulisema hapa kwenye semina kwamba hata kama huna ng'ombe, huna mbuzi, si wapelekee paka. Wapelekee paka father in law na mother in law, angalau akawasaidie kukamata panya, waseme hana uwezo lakini alituletea paka. Hata ikiwezekana huyo paka wampe jina lako, wawe wanamuita kwa jina lako, alafu wanataja jina lako, wanataja jina lako, kwa sababu umeshindwa kuleta ng'ombe, umeshindwa kuleta chochote, unaishi na mtoto wa mtu anakuzalia watoto, umemfanya kama mashine ya kutotoa, mashine ya kuzalisha watoto, alafu huna hata aibu. Watoto wanakuita daddy, daddy. I say, yeah, my son, my daughter. Kutoka from where? Hata huna aibu. Tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha jambazi ambaye watu wanaiba ng'ombe na nini, wewe unaenda kuiba watoto wa watu. Ulipaswa ufunguliwe kesi ya kuiba watu. Kama kuna watu ambao mnasema wale watu ambao wanasafirisha watu mnasemaje? Unabeba watu alafu unapeleka wapi? Unawauza, unaiba watu. Yes, human. Kwa nini hawezi kufungulia mpaka leo? Yaani unakaa na mtu wa watu ambaye wengine hata kwao hujaenda, hata kwao hawakujui, wanaona picha. Alafu tuko na wewe kanisani na wewe unalembwa macho. Jambazi unayeiba watu. Kama huna uwezo, siku moja simama hapa kanisani, jamani, mi mwizi, niliiba mtoto wa watu, naomba kanisa mnitolee sadaka, kesho kutwa nipeleke, kuliko kukaa na tutakuchangia, tutashindwa kuchangia 1000 moja, 500 500. Angalia mwanaume uliyekaa naye karibu, ukiona amekaa mkao wa aibu aibu, huyo ndio ana matatizo. Na wewe kabinti, hebu wakati mwingine jiheshimu. Umelelewa na wazazi, unakuja kuchukuliwa kienyeji hivi, unaenda kukaa na mtu hivi hivi, unamzalia watoto, uko comfortable kabisa, huna hata aibu. Alafu na wewe unawashangaa wale maraya wa barabarani. Si bora hata wale wanalipwa. Sasa wewe unakaa hapo. Amen. Sasa kwa nini wanaume tunatoa? Ni kwa sababu tulianza kula faida ya huyo binti kwenye nini? Ndio unakuta umesha kabeba kamama kako tofauti na kale kalikokoa wapi. Ngoja nikwambie, kuna wanaume wamezeka, sio kwamba wamezeka kwa sababu ya umri, amechanganywa na haka kamama kamemzesha. Kuna wanaume wana miaka 40 lakini ukimwangalia kama na 70 na kitu hivi, kwa sababu anaishi na kamama ambako ai, Anakaangalia. Kuna wakati kabisa unaniangalia nini? Ah, hapana tu basi. Lakini kumbe najiuliza, baada ya kubeba wife material nikabeba kajini material, alafu ndio naishi nako hapa. Haya maisha nafanyaje? Na tumama tukorofi tunazaa watoto haraka haraka. Yaani ta pa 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 tutoto tunapangana hapo. Paka mwanaume unasema mimi nilikuwa nanyosha viungo tu nafanya mazoezi goli. Nafanya goli. Haya watoto wengine sikupanga, lakini pa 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 kamama kameshajiwekea bodyguards. Unakafukuzaje na bodyguard? Ndio maana kuna wakati wazee anakumbatia katoto kake, my son, oh my daughter. Sio kama anakakumbatia moyoni ana mengi. Anasema mimi naishi na mama yenu kwa ajili yenu, kwa ajili yenu. Kwa sababu alikula faida kabla ya faida. Unafikiri kwa nini wamama wanaolewa? Yaani ujasiri wa kutoka kwao kumwacha baba na mama, eti anaondoka nafuatana na limjamaa, hajawahi kuishi nalo, halijui tabia, lakini anaenda comfortable kwa sababu kwenye mindset alikuwa na mwanaume safi, mwanaume mstaarabu, mwanaume hana lolote, mwanaume anamuomba 1000 nampa 3000, mwanaume hata sipomkumbusha nampeleka saruni, mwanaume hata sipoomba nguo nampeleka shopping, mwanaume ambaye akiona amepika pika miezi mingapi mwaka anampeleka Mombasa ka relax, mwanaume ambaye anajali, mwanaume mwenye kuheshimu, ambaye anajua anaishi na kiumbe ambacho kuna wakati kinachoka, mwanaume ambaye kuna wakati anamwambia mke wangu rara, nitapika chai leo, nitafanya hiki leo. Mke wangu rara, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Leo nasafisha nyumba, leo we nyosha miguu, hebu leta nguo leo zamu yangu. Mwanaume ambaye anasema leo usipike, tunaenda kula hoteli, leo usifanye hiki. Yaani mwanaume mwenye akili. Paka kadada kanaaga nyumbani kwa heri, kwa heri. Anafikia anaenda kuishi na kiumbe kiko sawa. Mungu wangu, anakuja kukutana na mwanaume mpaka najiuliza natokaje? Kwa sababu wanaume wakorofi pia wanazalisha haraka haraka. Yaani mama hujakaa sawa moja, hujakaa sawa wa pili, maana kana anataka ajiwekee na yeye bodyguard, ili mama useme naondokaje na kijiji hiki, naenda nacho wapi? Niliwaambia kwenye semina, wamama wengi wanaendelea kuishi na waume zao sio kwa sababu kuna love. Love ili expire zamani, haipo. Yuko pale kwa sababu ya watoto. Ndio maana niwaambia kwenye semina, kuna tutoto tunapigwa makofi sio ya kwao, makofi ni ya baba yake. Lakini sasa kwa sababu mama hawezi kumpiga baba, konyie mtakula kwa niaba ya baba yenu, mtapigwa makofi kwa niaba yake. Ndio unakuta watoto wanapigwa hata hawaelewi ili kofi sababu yake ni nini. Kuniambia akachukue chumvi ndio na kofi, kuniambia leta mwiko ndio na kofi, kuniambia kwa nini umeacha sahani chukua ndio na kofi, kuniambia amka kwenda shule na makofi. Jamani, lakini kumbe watoto makofi sio yao. Kuna kiumbe kinamnyanyasa, anatamani hata kuachana nacho, lakini anaona soko la wanaume siku hizi ni shida, kuolewa ni tabu. Kwa anasema ingawa naishi na huyu Boko Haramu, lakini nitavumiliana naye mpaka mwisho wa safari. Na wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapo watenganisha. Ndio maana mama mmoja alisema, mchungaji niombee. Nikasema nikuombee kitu gani? Akasema omba kwa ajili ya mume wangu. Nikasema abarikiwe. Akasema abarikiwe? Abarikiwe kwenda wapi?
Akasema wachungaji walisema mpaka kifo kitakapowatenga, lakini nikimwangalia huyu sio wa kufa leo wala kesho, bado ana afya. Sasa mimi nitateseka mpaka lini? Kwa akasema omba ili arrest in peace, nitoke kwenye gereza hili. Fikiria mpaka mtu anaombea kifo, ni mateso, ni vitu ambavyo hakuvitarajia. Ile faida aliyokula kabla ya faida sio hii anayoiona, na hana ujanja. Na wengine ndio tumetangaza kanisani, nimeokoka, nampenda Yesu, anatunza ndoa yangu. Kumbe kuna ndoa ziko hapa, tukipeleka laboratory zipimwe, kuna watu wanavuja damu. Usifikiri watu wote wanaabudu hapa wana nani, ukafikiri wanaabudu wananyenyekea kwa Yesu. Wengine wanaabudu wanalia mateso. Amen. Kwa sababu mwenzio alikula faida kabla yani. Sasa ukisoma Injili ya Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 4, kuna story iko pale ambayo watu wengi wanaifahamu. Story hii story inafanana sana na watu wa mlima. Hii story na watu wa mlima inafanana sana. Kwa hiyo leo muwe na amani, hatugusi mlima, tunagusa mlima mwingine. Watu wa mlima, haleluya. Kuna watu wa mlima hapa? Punga mikono watu wa mlima. Mimi nimetaja tu watu wa mlima, alafu wengi wao wakajipeleka Meru. Kuna Kilimanjaro, kuna nini. Sasa huyu mama